Oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.
Ya mpenzi mtazamaji, na kusalimu tena ujambo, nikitumai kwamba uko salama kabisa na ni wakati mzuri ama wakati mwafaka. Twashukuru Mungu kwamba tumefika masaa kama haya. Sasa hapa Mwamogusii TV nataka nikuletee mambo yale ambayo si ya kawaida, kwa sababu huwa nakuletea mambo na charity na mambo mengine ambayo yanawahusu wenzetu ambao wanakuanga na shida kidogo kidogo pale, na nashukuru kwamba tumekuwa tukisaidiana. Leo nakuletea habari ambayo ni tofauti kabisa, yaani nakuletea mwanafunzi. Wakati ambapo mtihani ulitoka, tuliweza kuona katika Citizen, tukaona katika maruninga mengine, lakini hapa Mwamogusii hatukuweza kutaini wale wenzetu ambao walifanya vizuri, na hujui kama kuna wale ambao waliweza kufanya vizuri kutoka maeneo yetu ya Kisii. Leo niko katika maeneo ya Nyamira County. Hapa hapa kuna kijana ambaye aliperform vizuri sana, nikasema kwamba hapana, hatuwezi tukanyamaza, lazima tuonyeshe kweli kwamba kuna wale ambao wamefanya vizuri ijapo kwamba hawajakuja kwenye runinga zetu ama social media zetu. Wacha niwatafute. Sasa leo nimefika kwa kijana mmoja ambaye aliweza kusoa alama nzuri, so kwa sasa nataka niongee naye na apate kutuambia kwamba ni nini ambacho alichokifanya. Tunafanya haya kufahamisha wale ambao wako nyumbani na mwanao labda yupo hakufanya vizuri na labda alifanya vizuri, lakini kuna mambo mengine tunajifunza kutoka kwa wengine. Ndio maana nimekuja hapa na najua kwamba wewe mzazi na wewe mwanafunzi kuna kile ambacho huenda ukakipata kutoka kwa interview yetu ya siku ya leo. Kwa hivyo nakwambia kwamba angalia ama tazama Mwamogusii TV ambayo ni Enkoro y'Omogusii. Ya kijana, habari ya leo?
Nzuri sana.
Okay. Siku imekupelekaje?
Nzuri.
Hapa nyumbani kukoje?
Iko sawa.
Iko sawa.
Eh.
Kwa majina unaitwa?
Arafat Ungaro Obisa.
Okay. Kutoka maeneo yapi? Kutoka maeneo yapi?
Nyamira County.
Nyamira County. Uliweza kufanya mtihani?
Naam.
Na uliweza kupata alama ngapi?
Alama 48.
40.
Amina, 408.
408.
Naam.
Okay. Na kupata 408 I think si kitu ambacho ni rahisi hivyo hivyo. Ulikuwa unatarajia kwamba utapata hiyo?
Lakini nilikuwa natarajia nipate alama zaidi ya hiyo. Yaani alama 430, lakini niliweza kuagura alama 40, I mean 408, lakini nimefurahia na
Lakini kama ni kama haijakupeleka tu vizuri.
Naam.
Ulikuwa unatarajia kwamba utapata 400 na kitu, 30 hapo.
Naam.
Okay, ulipopata habari kwamba uko na 408, ulisikiaje?
Nilisikia nimejawa na furaha. Yaani hivyo.
Okay. Sawa sawa. Na tuseme kwamba masomo yako yamekuwaje ama ni nini ambacho kimepelekea mpaka ukakuja kupata alama 400? Kwa sababu I know it's not something easy. Kuna wale ambao labda hawakufika hata 300. Unasema kwamba msingi wako wa elimu umekuwaje?
Ilikuwa kung'ang'ana. Yaani kusoma vitabu, yaani kujibidisha. Pia na bidii za walimu. Ku attend yani lessons hivyo.
Okay. Na umekuwa ukisoma shule ya msingi ipi?
Happyland Preparatory School.
Hiyo inapatikana wapi?
Katika Nairobi.
Oh, iko Nairobi?
Naam.
Okay. Na tuseme kwamba mwanafunzi wa kwanza kabisa katika shule yenu alipata alama ngapi?
422.
20. Kwa hivyo hicho unaona kwamba hicho kiwango ni kidogo sana ambacho hukuweza kuwa mtu wa kwanza.
Naam.
Katika hiyo orodha ya watu ambao walipata alama nyingi, tuseme kwamba wewe ulikuwa namba ngapi?
Nilikuwa na nambari ya 33.
30. Yamaanisha kwamba shule inafanya vizuri. Haya, sasa uko hapa nje vipi? Unarudi ndani upate hiyo 30 na kitu ama ushaamua kwamba wataka uende mbele?
Nataka kuendelea mbele.
Wataka uende, hutaki kurudi nyuma?
Eh.
Si urudi upate ile ulikuwa unataka?
Eh, nataka
Okay. Sasa tuseme kwamba ukipata hivi ama wewe sasa ni kijana na kuna ile taaluma ambayo unataka kusomea, au useme kwamba mimi kwa kulingana na zile subject tuseme kwamba umefanya vizuri na kulingana na kuona kuwa kuna nini ambacho wataka kukua kesho usaidie Kenya yetu.
Tafadhali rudia.
Sasa okay, what do you want to be?
Nilikuwa nataka kuwa daktari, specifically pediatrician.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo na hutaki kurudi nyuma. Lakini unakaa vizuri, utafanya daktari vizuri. You want to be a doctor?
Naam.
Okay. Na what else? What else? Kwa sababu najua kwamba mtu tukisoma, mtu anasomea taaluma mbili. Unataka kumalizia tu hiyo moja na umalize kabisa, ama unataka kufanya taaluma hii na ufanye nyingine tena?
Iwapo daktari haitafaidika, nilikuwa natarajia nikuwe yani mwanabiashara wa kupiga picture, yani photographer.
Ah, okay. Na ni kazi nzuri. Kwa hivyo tukulete kwenye kampuni yetu.
Labda. Nikihitimu umri.
Okay, okay. Basi mpenzi mtazamaji, ni mwanafunzi ambaye aliweza kufanya vizuri na akapata alama 408. Sijui kama kwako alipata alama ngapi, lakini ni kijana ambaye anajiamini na ako so focused na ako na vitu viwili tu, photographer. Kwa hivyo hata mimi nimejua kwamba hii kazi ambayo tunafanya ni kazi nzuri. Alafu pia anataka kuwa daktari. Lakini nataka nimuulize swali la mwisho nikimalizia, alafu niongee na babake, tuko naye hapa, alafu nimalizie. Lakini nilikuwa nataka upate kakitu kutoka hapo, na pia elimu yetu, wakati ambapo tunayamulika mambo mengine, tunamulika mambo mengine sana, lakini wale wanafunzi ambao wamefanya vizuri hatuwapatii nafasi. Sasa mimi nisema hapana, leo Mwamogusii TV lazima tumulike hii kitu, tupate kupata kwa mfano toka kwa kijana huyu ambaye alifanya vizuri, na wengine pia wapate kujifunza hapo. Nyamira tunanga mashamba, tunaambiwa kwamba kichwa ama elimu ile ambayo unapewa ndo shamba yako. Sasa ndugu yangu, nataka nirudi kidogo kwako, nikuulize kwamba wazazi wako vipi waliweza kuchangia katika masomo yako ikawa kwamba umefanya vizuri?
Walijaribu kuni determinate, yani determination. Walinisaidia katika masomo. Yani nikiwa na swali, naweza tu kuwauliza. Tena wanaweza kunipatia jibu.
Okay, okay. Na najua kwamba si mambo yote yanakuanga 100%. Kuna mahali ambapo kunakuanga na mapungufu, unasema kwamba "I wish ningepata hiki na kile, ingekuwa vizuri zaidi." Ni wapi unaona kama kulikuwa na unyonge kidogo tu, ukasema, "Ningefanya hiki na hiki, ama ningeenda shule fulani fulani, ningefanya hivi na hivi"? Ni wapi unaona kwamba haikuwa sawa? Walikufinya?
Walinifinya. Hapo. Sasa sijui.
Uko sawa?
Yeah.
Wazazi walifanya, yani sehemu yao 100%. Okay, safi. Sasa hivi najua kwamba kesho, kesho kutwa unaweza ukajiunga na shule ya sekondari, sio?
Naam.
Ipi hiyo ambayo umechagua?
Nairobi School.
Nairobi.
Naam.
And what if they don't take you there?
Natarajia tu niende katika shule yangu ya pili, yani Kapsabet. Yeah.
Okay. Okay. Safi. I think ni daddy yako hapa na anasikiza. Amesema hapa, umesema hapa wazi kwenye TV kwamba hapo hapo, so ajipange vizuri. Okay. Safi. Kwa sasa ningependa tumalizie hapo, lakini kuna yale yako. Mimi yale ambayo nimekuuliza ni ya kwangu. Ni yepi ambayo nayo sasa utakaambia watu wote ambao wanakutazama? Na kumbuka kwamba Mwamogusii TV ni TV ambayo iko international. Si hapa tu, iko hadi Marekani, South Africa, every place, it's all over the whole world. So, ni nini ambacho unacho ukaweza kuambia watu?
Okay. Ningependa kusema kwa wale wanaotarajia kufanya mtihani wao wa KCPE, yani mwaka huu, usilaze damu, jaribu kujikakamua, uweze kuangura alama sheshe na hivyo.
Hiyo tu. Okay, na kwa masomo yako kuna zile subject ambazo umeweza kufanya vizuri, na kuna baadhi unaona kama hukufanya vizuri? Because najua kwamba sayansi na hizi zingine zinakuanga gumu. Ni gani ambayo umefanya vizuri zaidi?
Ningesema ni somo la hisabati.
Aha. Aha. Nilikuwa nataka kusikia hiyo kwa sababu daktari lazima umejipanga vizuri na hesabu. Ya, basi mpenzi mtazamaji, nikubalie kwamba tupate kumaliza interview yetu. Interview ya kimasomo na mambo mengine si refu, si kama ile ambayo tunauliza kwamba hapa ni nini umekula, huna blanketi, tuzunguke kila mahali. Hii inakuanga fupi, To the point. But nataka ni washukuru sana watazamaji wetu kwamba umeweza kusikia hii, na labda una mtoto, unajua kuna watoto ambao unakuta kwamba wamewekwa hivyo tu. As long as baba ako na gari, ako na nyumba, they don't struggle. Nawaambia kwamba relax mwanangu. Lakini nataka nisikie babake kwamba yeye ameweka watoto wake kwenye msingi upi na mbona ameweka mambo ya masomo kipaumbele. Karibu sana baba.
Asante sana.
Ya kwanza kabisa nakupongeza, hata kama mwanafunzi ndo alifanya vizuri, nawe nakupongeza pia, uliweza kuchangia mahali pakubwa sana.
Niko na furaha kwa matokeo ambayo
Aha. Yes.
tumesajili.
Okay, that's great. Kwa majina unaitwaje baba?
Jina langu ni Omurenda Obisa.
Nyumbani wapi?
Nyumbani ni Ekerenyo,
Aha.
North Mugirango, Nyamira County.
Yes. Aha. Huyu ni mwanao?
Huyu ni mwana wangu wa pili.
Yes.
Niko na vijana wawili tu.
Vijana wawili tu. Kazi imeisha.
Kazi imekwisha. Na hao ndio tegemeo langu.
Okay, hawa ndo nguvu zako. Sababu watoto ukiwazaa, hao ndo wanakuanga your pillar. Okay, sasa tuseme kwamba mwanao ni kijana ambaye ni kijana very sharp na ameweza kufanya vizuri katika masomo yake. Ni vipi umeweza kuchangia katika yeye kufanya vizuri mambo na elimu?
Fanya kazi kubwa. Kazi kubwa.
Yes.
Hawa wana wangu wawili nimehakikisha kwamba wamekuwa na msingi thabiti. Wasome zile shule ambazo pia kuna bidii.
Yes.
Kuna bidii. Kwa sababu hata yule wa kwanza pia alipita vizuri sana.
Alipita vizuri. Alipata ngapi?
Na alikuwa na alama 397.
300. Hiyo ni alama nzuri.
Amekuwa Kisii School.
Aha.
Tunangojea mtihani wake pia matokeo.
Okay.
Sasa huyu wa pili amekuwa na 408.
400. Which is good.
Na natarajia pia watakapofanya hiyo selection apate shule nzuri, ila amesikia amesema either Nairobi School ama Kapsabet Boys.
Yes. Yeah. Nairobi. Yes.
Yes.
Okay. Vizuri sana. Wewe mwenyewe tuseme kwamba we si mwalimu.
Mimi si mwalimu, mimi ni mfanyakazi wa serikali.
Wewe ni mfanyakazi wa serikali. Kuna vile at times you help them, maybe kuna kitu ambacho kimekuwa kigumu na he needs to consult maybe from anybody. Unajua hawezi enda kwa jirani. Kuna vile umehusika ama masomo hata wewe uliachia mbali, sasa unataka kuwekeza kwao.
Sana sana. Masomo ni kila kitu huku, kwa sababu mimi mwenyewe
Yes.
pia nimesoma.
Okay.
Nikawa mpaka niko na masters.
Okay.
Kwa hivyo naelewa umuhimu wa kusoma.
Aha, wa masomo.
Na hata maswali ambayo wanakuja kuniuliza
Baadhi unayajua.
naelewa vizuri sana.
Okay. Aha.
Na ile kazi muhimu yenye mimi hufanya ni kuhakikisha mtoto amewekwa kwenye environment
Yes. Aha.
ambayo yeye mwenyewe atafanya kitu tunaita unleash his own potential maximum.
Okay.
Bila kusema ho ilikuwa hii, ho ilikuwa hii.
Hiki kimechangia, hiki kimefanya hiki. Ehe.
Kwa hivyo ninajinyima, ninahakikisha kwamba mtoto school fees tumelipa, shule amefika wakati unaofaa, na yale ambayo yanahitajika, vitabu na kadhalika na kadhalika, yote anapata.
Kitu cha kwanza. Aha. Napata. Okay.
Asiwe na sababu ya kusema oh, nilianguka kwa sababu ya kitu fulani.
Eti ni kitu fulani kilifanya. Okay. Which is good. Na tuseme kwamba kuna mazingira ya kwetu nyumbani, haswa wakati ambapo wanafunzi wamefunga shule na wakija nyumbani wanakuanga na uhuru wote. Nasema kijana wangu amekuwa shule sasa, simu ndo hiyo, TV ndo hiyo, kama gari ndo hiyo, nenda kajifunze kule. Vipi, umekuwa ukipatia uhuru wote wapate freedom yao, wa feel at home, ama kuna vile umewafinyia maisha mpaka wamalize masomo?
Hawa watoto wakija likizo, jambo la kwanza nahakikisha kwamba ile wamepewa assignment yote wamefanya yote kabla ya chochote kile.
Yote kwanza.
Baada ya hapo wanajiunga na mimi kufanya kazi ndogo ndogo huku na wanakaa na mama yao pia huku na huku.
Yes.
Huwa siwaachi sana.
Yaani hawakai mbali nawe.
Hawakai mbali.
Okay.
Kila wakati lazima nijue huyu ako wapi, huyu ako wapi.
Yes. Okay.
Na hivi karibuni umegundua kwamba hatujakuwa na likizo ndefu.
Ya kweli.
So likizo ilikuwa siku chache, wamerudi.
Wamerudi kweli.
Siku chache wamerudi.
Washarudi.
So hiyo nahakikisha hivyo.
Okay.
Na kwenye mahali wanalala, kuna vile ni wako na mitambo ambayo inawashughulisha sana. Hawapati nafasi ya tembea tembea ovyo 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 ovyo.
Ya kutembea tembea na kuzembea zembea. Okay. So tuseme kwamba wewe mwenyewe environment imechangia sana kwa wao kufanya vizuri na kuwa watoto ambao ni wa nidhamu.
Environment, environment, environment.
Okay. Okay. Sasa kuna wale ambao, na litakuwa swali langu la mwisho ama ombi langu la mwisho, kwamba kuna wazazi unakuta kwamba we mwenyewe una watoto tuseme kwamba kwa wako na nidhamu nzuri na wamefanya vizuri kimasomo, lakini huku nje pia najua kwamba kuna watoto ambao unaona kwamba kweli huyu mtoto wa nani afanye vizuri. Ni vitu vipi unakuta kwamba wazazi wanawaacha watoto wao mpaka unakuta kwamba hawana vijana wa kesho? Kuna baadhi ya mambo najua kwamba unayajua, ndio maana unakaa na hawa. Ni yepi yale?
Kuna wazazi wengine ambao tunawaita absentee parents.
Yes.
Hawaonekani.
Yes.
Hata mtoto anaweza maliza siku 3 hajamuona baba.
Hajamuona baba.
Baba anaingia usiku, anatoka asubuhi.
Anatoka asubuhi.
Unaona? Hiyo inachangia mtoto kutoshughulika.
Kukaa maisha kivyake.
Kuna wazazi wengine pia hata ukiwauliza mwalimu wa huyu mtoto wa somo la Kiingereza anaitwa nani? Hawana habari.
Hajui.
Hawana namba za simu. Hawaulizi kwa nini hii subject mbona unaendelea kuteremka?
Mbona ufanye vizuri?
Eh? So hiyo inachangia sana. So ukiwa karibu na walimu na wajue, wakujue, na huo unauliza na mnaongea kila wakati, watajua kwamba hapa
Wanao. Tusipofanya vizuri hapa kitaumana.
mtoto pia anajua akifanya makosa tu unajua haraka sana.
Moja kwa moja. Okay.
So ni kukaa tu karibu na mtoto, mnashinda na yeye kwa sababu ni muda mfupi tu, watakuwa wakubwa na waondoke.
Yeah. Okay. Okay. Which is good. Which is good. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ndio nakwambia kwamba tulikuwa tufanye interview hii. We mwenyewe ukajifunza baadhi ya mambo mengine. Kitu cha kwanza, kaa karibu na watoto wako all the time, na pia uhusiano wako na walimu kunachangia sana, kwa sababu utakuja kumpigia mwalimu, mbona mwanangu hajafanya vizuri na kila kitu nimetoa karo, nimelipa kila kitu. Kwa hivyo ni vizuri wewe mwenyewe upate kujua kwamba wanao wanasoma wapi. Ukaribu wewe na mahusiano yako na walimu vipi yakoje. Hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo yatakana uzingatie kama wewe mwalimu ama kama wewe mzazi ukitaka kwamba wanao wafanye vizuri, so lazima hata wewe pia ufanye vizuri kwa baadhi ya mambo fulani. Utaniruhusu nipate kutoweka kwenye mitambo hewani kwa sababu ya muda wetu, lakini najua kwamba baba ana ushauri kwa wazazi wenzie, ana ushauri kwa walimu, ana ushauri kwa watoto wale ambao wako nje, ikiwa kwamba wamefanya mtihani na wanategea kuona kwamba wataita kwenye shule zipi. Najua kwamba baba ana ushauri wa mwisho ambao atakaotupa, ndo tutoweke kwenye mitambo. Sasa baba, tupe ushauri, wape ushauri watoto, wape ushauri sijui walimu, wape ushauri wote, alafu ndo tumalizie.
Kwanza nitaambia wazazi wenzangu,
Yes.
jambo muhimu sana ni kujinyima.
Kujinyima.
Kujinyima ili mtoto asome.
Asome.
Jambo la pili kwa mzazi tena, kuwa na mpango. Kuwa na mpango.
Kuwa na mpango.
Lazima uwe unajua nafanya nini, baada ya hapa naenda pale, baada ya pale nitaenda pale.
Yes.
Lazima uwe na mpango vile unataka. Ukiongeza maombi utakuta kwamba maombi yako yanajibiwa. Yanajibiwa.
Kwa hivyo Kristo pia uchangie hapo.
Yes, lazima uombe pia.
Yeah.
Mungu ajue kwamba mtoto amefanya mtihani anataka kwenda Nairobi School. Ataenda.
Ataenda. Nakwambia.
Hivyo mawasiliano na Mungu pia yanachangia pakubwa.
Nakwambia. Lazima.
Ehe. Okay.
Kwa watoto, watoto wa kisasa wameingilia sana mambo ya simu na mawasiliano ya simu na vitu inaitwa social media. Sisemi ni vibaya, sisemi ni vibaya, lakini wasiamini chochote wanaona kwenye mtandao na social media. Wasiamini. Kama umeona jambo ambalo linakutatanisha, ni vizuri kuuliza wakubwa, kuuliza hili jambo mnaonaje, ili msije mkapotea na kuamini ya mambo ambayo ni porojo kwenye social media.
Okay.
Na kwa nani nimeacha nani?
Walimu wetu sasa pia.
Walimu. Walimu, endelea na kazi nzuri unayofanya. Penda kazi yenu na shirikiana na wazazi. Na kama mtoto hana school fees, msiwe wa haraka kufukuza watoto nyumbani. Kwa sababu nimeona wakati unakuta school fees pesa yenye imebaki ni kidogo kuliko ile transport mtoto atatumia kuja nyumbani na kurudi. So pia wawe wanaangalia huyu mtoto ukimtuma nyumbani, wazazi wako na uwezo au la. Na wanasiasa pia changieni CDF
Zipeanwe kwa wingi.
Zipeanwe kwa haki, kwa sababu wakati huu unaona yule ambaye anafaa kupewa pesa ananyimwa, Yule ambaye hafai kupata
Ananyimwa. anapata. Kwa hivyo kuna kinyumbani hapo.
Kuna mambo ambayo haieleweki.
Kwa wanasiasa wetu.
Utakuta watu wananungunika, wananungunika mambo ya elimu. Angalia wale ambao wanahitaji pesa Wapewe, kwa sababu kila mtoto anafaa kuachieve yale ambayo anataka kuachieve.
Wape.
Asante sana.
Karibu sana. Basi mpenzi mtazamaji, ndo mambo hayo, ushauri kutoka kwa baba ambaye mwanaye amefanya vizuri sana, na unasikia kwamba lazima mzazi wewe mwenyewe ujipange, unatoka wapi, unaelekea wapi. Ushauri kwa walimu na ushauri kwa wanasiasa wetu. Wanasiasa najua kwamba ni msimu ambao mnazidi kutafuta, lakini ikiwa kwamba wewe si mtu wa haki, kuna mambo ambayo unaweza ukajiingiza na mwisho ukawa kwamba umepata laana kutoka hapo, kwa sababu haki katika uongozi wako haijafanyika vizuri. Kwa hivyo uende kaa kwamba uko sawa sasa, lakini ukija toka kwenye siasa zako, yale ambayo umefanyia watu, labda wale ambao walikuwa wanataka wapate haki na wakupata, yawe ni mambo ambayo yatakuja kukuaffect siku zijazo. Nitoweke kwenye nikubalie nitoweke kwenye mitambo. Tuonane wakati mwingine, wakati ambapo nayaleta mambo kama haya, mambo ambayo yanakuhusu. Kila siku nakuambia kwamba nikija hewani lazima nimekuja na kitu kigeni. Kile ambacho ningependa kukusihi ni kwamba uweza kusubscribe kwa channel yetu ya YouTube ambayo ni Mwamogusii TV ama Prophecy Audio Visual, na nakuambia kwamba hapa we are not limited. Tunakuletea yale mambo ambayo yanakuhusu, na kila mara nakuambia kwamba kama siwezi nikakuwa nyumbani kwako, huenda nikakuwa karibu na kwenu. Utajuaje kama wewe mwenyewe huja subscribe kwenye channel yetu? Kwa hivyo gonga hapo subscribe na weza kushare kwa yeyote yule. Huenda ikawa kwamba una rafiki yako ana mtoto ambaye alifanya darasa la 8 na hajapata mambo kama haya, ushauri kama huu unaweza ukashare kwake, ama kwenye social media yako, kwenye status zako, wewe weka pale ukiona kwamba mambo haya yanatakikana yafikie watu wetu. Acha nitoke kwenye mitambo, lakini nakuambia kwamba hii ni Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.